Michezo ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam walikuwa nyumbani wakiwaalika Pamba ya kule Mwanza. Lakini wakiwa nyumbani mchezo wa kwanza wa ligi wakiwa ugenini dhidi ya JKT walipata matokeo ya bila kufungana, sare ya bila kufungana. Wakiwa nyumbani pia wameshindwa kuibuka na ushindi, wameshindwa kuibuka na matokeo ya kuridhisha kutokana na kile walichokipata kwenye uwanja wao wa nyumbani. Lakini baada ya mchezo afisa habari Hashim Ibwe, afisa habari wa Azam FC alisema kwamba bado wapo kwenye mbio za ubingwa na malengo yao msimu huu ni kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, NBC Premier League. Kauli hii na kile ambacho wanakifanya Azam FC wakiwa uwanjani pengine vinaendana. Unawaona Azam FC wakitoa ubingwa kwa jinsi unavyoona performance yao wakiwa uwanjani?
Kwa mpaka sasa hivi kwa namba mpaka sasa hivi timu zote 16 zinaweza zikawa mabingwa. Na hisi ndo mahali alipo. Hiyo ndo comfort zone aliyopo wapi? Aliyopo huyo Hashim Ibwe. Kiuhalisia hawawezi kuwa mabingwa. Kiuhalisia kuipambania nafasi ya pili ni kazi kubwa sana kwao. Kiuhalisia kupata nafasi ya tatu ni kazi kubwa sana kwao. Ni kwa sababu ya namna vitu ambavyo tumeviona hapa katikati. Of which mimi naamini wapo kwenye hali mbaya. Azam juzi wamefungwa kiuhalisia. Azam hawajashinda. Yaani hawajapata ile sare. Kwa sisi ambao tunaamini na tunaangalia football. Yes, kwenye scoreboard mpaka mwisho imesoma 0-0. Lakini kwa kila mtu ambaye ameangalia mechi anaamini kwamba Azam walishinda. Nilitaka kuona kocha mpya Utousi anakujaje, si ndio? Nimeona ni kocha mzuri, kama akipewa muda, akapewa muda wa kujenga timu, anaweza kaja kuwa kocha mzuri kwa namna baadhi ya vitu nilivyoviona. Lakini kugombania ubingwa msimu huu atakuwa amemhukumu vibaya. Kuipata nafasi ya pili itakuwa ni grace kwake. Yaani hiyo ni neema kubwa sana wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni ngumu pia kuipata. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hapa katikati watahitaji muda wa kujenga timu. Kwenye huo muda wa kujenga timu kuna mechi nyingi sana wanaweza wakapata sare. Kuna zingine wanaweza wakapoteza. Sasa hivi naamini Azam inaweza kupoteza kwa Yanga, inaweza kupoteza kwa Simba. Hivyo ni vitu ambavyo naviamini. Hata kwa Pamba juzi ilikuwa inaweza kupoteza kama sio maamuzi ya kiwango cha chini, sio mabovu. Maamuzi ya kiwango cha chini ya Tatu Malogo na wasaidizi wake. Kwenye ile incident ya goli. Wale Pamba walipata goli. Lakini refa akahukumu vibaya. Ni mpira ambao George Mpole alikuwa amedribble, akachezewa rafu na Pascal Msindo. Baada ya kuchezewa rafu akauangukia ule mpira. Tatu Malogo na wasaidizi wake, mmoja msaidizi wake mmoja anasema ni foul. Yeye kwanza alianza kupuliza kwamba ni foul kuelekea upande wa Pamba.
Pamba.
Msaidizi wake mmoja akamwambia ni
kwenda Azam.
Ni kwenda Azam. Wakati huo tena naye akasema ni goli kwa sababu ule mpira baada ya yule mchezaji kuangukia, yani baada ya kupuliza hivi akabadilisha ule mkono kaenda chini kwamba katikati goli. Pamba wakashangilia. Maamuzi sahihi yalikuwa ni yapi? Kwa sababu mimi sio mwamuzi na sina taaluma ya uamuzi, lakini nilijaribu kufuatilia kwa waamuzi wengine ambao walichambua vizuri ile situation. Ni kwamba pale kuna kitu kinaitwa slow and go. Alitakiwa asubiri ile situation inaendaje hadi mwisho. Situation imeenda ni kwamba mchezaji wa Pamba kachezewa foul, kauangukia mpira, hajapenda kwenda kuushika chini kwa sababu George Mpole alivyoangukia ile mpira ni kama aligusa na mkono, ndio maana akasema ni foul. Lakini si alichezewa rafu, wewe ukaweka advantage. Alivyoangukia ule mpira tunasema deliberately. Yaani hakutaka yeye kwenda kufanyaje? Kuugusa.
Kuugusa.
Mchezaji mwenzake kaukuta ulikuwa kwenye advantage na kafunga, wape goli. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo aliposhinda, lakini aliposhindwa. Lakini ndo maana nikasema sasa Azam ina mechi ngumu zingine nyingi mpaka kuja kuipata timu 3 hadi 4. Lakini nimekuwa impressed sana na performance ya Pascal Msindo. Tulianza kuona kipindi cha Dabo anatumika kama beki wa pembeni, anaingia ndani. Akawa comfortable, akamweka benchi Sidibe, si ndio? Taifa Stars akatumika kama winga. Winga kabisa. Kuna ile mechi ya kwanza walicheza na Ethiopia.
Ethiopia.
Alicheza kama winga, akapiga cross mbili tatu na za hatari. Winga wa kushoto, wale winga wa zamani wanapiga cross kina Giggs, si ndio? Mechi ya juzi Akacheza ile winga, ni winga ya upande mwingine lakini ya kuingia ndani kama Saka anavyocheza Arsenal.
pili pia.
Hizo position zote azopangwa na makocha. Hakuna mechi ambayo ame underperform. Zote kacheza kwenye kiwango cha 7 ya 10. Yaani kuanzia asilimia 70 ya uwezo wake, performance yake ilikuwa hapo.
Ni kati ya vijana ambao nimekuwa impressed nao na ni hazina kubwa sana kwa taifa. Fei hakupata dakika nyingi kwenye hiyo mechi kwa sababu alikuwa ametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa, hajaonwa na kocha mara nyingi. Lakini pia mtu mwingine ambaye ameniimpress, kuna yule Rodiabi ambaye mechi ya Yanga aliyakoroga sana yule. Juzi kacheza vizuri. Lakini kitu kizuri ambacho nimekiona ni kwa wachezaji wa Pamba wamecheza vizuri sana. Na hii si Azam wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Kwa Juma, kwa jinsi ulivyoitazama Azam FC na aina ya washambuliaji wapi ambao wamewasajili, unaliona pengo la Prince Dube?
Pengine inawezekana isiwe ni pengo tu la Prince Dube, si ndio? Ukiangalia msimu wa Azam hata kwenye kesi ya ubingwa system wamewatoa, na lazima pia unaweza ukawatoa. Kwa sababu gani? Angalia performance ya baadhi ya timu, si ndio? Watizame Singida, fomu ambao wako nayo sasa hivi ndo wanaongoza ligi, si ndio? Hawajapoteza hata mchezo mmoja.
Hapo usisahau kwamba kuna wengine wana mechi mkononi.
Kuna wengine pia wana mechi mkononi.
Sasa atakata clip.
Simba ana mechi mbili, si ndio? Ana pointi 6 na goli 7. Young Africans wana pointi 3, wana mechi 3 mkononi, wana mechi 2 mkononi.
Mechi moja.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna baadhi ya timu ambazo mimi naziona kwenye zile tatu bora mpaka 4 bora. Inawezekana Azam hata nafasi ya 3 pia ikawa ngumu kama watakuwa na performance hii msimu huu. Lakini bahati mbaya ni kwamba wameanza wako down sana. Mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare. Hapo bado ana mechi za kutoka mkoani, kwa sababu mechi ya kwanza wamecheza kwenye ukanda huu wa Dar es Salaam. Kuna zile mechi za kupanda basi mnaenda mikoani. Kitu ambacho ukiangalia misimu yote ambayo Azam wamekuwa wanashiriki ligi kuu, wamekuwa na ubora kwenye uwanja wa Chamazi. Lakini wanapoanza safari ya kwanza kutoka mikoani, hauwezi ukaanza kuitizama kwenye taswira ya kwenda kupata matokeo mazuri.
Matokeo.
Msimu uliopita ambao walishika nafasi ya pili walijitahidi. Kwa sababu gani? Walipata matokeo mazuri zaidi kwa asilimia kubwa kwenye viwanja vya mikoani, tofauti na misimu yote ya nyuma. Kwa hiyo hii inaweza ikaanza kukupa wasiwasi. Na ukiangalia kwamba hapa katikati utakuwa na mechi mbili, si ndio? Mechi ya kwanza inafuata, mechi inayofuata anacheza dhidi ya Simba, ambapo ukiangalia kwa misimu hivi karibuni mpinzani pekee wa Simba ambao ukiangalia ukimtoa Yanga ambaye anaibaki kwa asilimia kubwa ni hawa Azam FC. Kwa hiyo inaweza ikakupa wasiwasi kwa namna moja ama nyingine. Mwanzo pengine watu walikuwa na doubt pengine na uwezo wa Dabo, lakini tulizungumza hapa tukasema kwamba Dabo ni moja kati ya makocha bora zaidi. Pengine kushindwa tu kuhandle ile pressure ya vyumba vya kubadilishia nguo, inawezekana ilikuwa ni sababu ya performance ya timu kuweza kufanyaje, kuweza kuharibika. Amekuja mwalimu mpya ambaye naamini bado naye atahitaji pia kuweza kupatiwa muda kuingiza mbinu mpya. Pengine itahitajika zaidi ni kuweza kuiona Azam pengine inaweza ikawa bora ama kuanza kuwa na makali at least miezi miwili mpaka miezi mitatu ili timu kuweza kuwa imara zaidi, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya ndani ya huu msimu na wengi mwalimu atahitaji pia kuweza kukaa nao kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo inawezekana issue isiwe pengo la Prince Dube, kwa sababu ni Azam ambayo ili survive msimu uliopita mwishoni mwa msimu bila Prince Dube, na timu ilikuwa inawategemea wachezaji wawili, Kipre pamoja na Faisal Salum. Wamefikisha timu kwenye upande wa hatua ya nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Wameingia mpaka fainali ya kombe la shirikisho. No, wameingia fainali kombe la FA.
La.
Kwa hiyo naamini timu wanayo, ni namna gani ambavyo viongozi wanaweza wakawa na subira na kuondekana pia na hii miemko ya vyombo vya habari, kwa sababu inawezekana hata uondokaji wa Dabo safari yake tulianza kuijadili kabla ya mechi dhidi ya APR kwamba kama hatopata matokeo mazuri ugenini, viongozi wanaweza wakaanza kuwa na doubt. Kwa sababu gani? Performance ambayo kaionyesha kwenye mechi dhidi ya Yanga, kuweza kuruhusu goli 4, kila mmoja alianza kuanza kuzungumza la kwake. Na kweli viongozi ilianza kuingia kwenye upande wa pressure. Wameshinda goli moja ambalo ukiangalia pia lilikuwa na walakini kwamba hii ndo performance ya Azam msimu huu. Baada ya hapo wameenda ugenini, wameenda kwenda kutolewa kwenye upande wa michuano ya klabu bingwa. Malengo ya viongozi kuhakikisha kwamba timu inafika kwenye upande wa hatua ya makundi, jambo ambalo lilikuwa limefanyaje, limeshindikana. Wamerejea kwenye upande wa ligi kuu, mechi ya kwanza timu imeenda kutoka sare. Wakaona kabisa hapa hapana, lazima tufanye mabadiliko. Wamemtoa mwalimu, wamekuja kumleta mwalimu mpya. Mechi ya kwanza imeanza na sare. Kwa hiyo cha msingi ni wao kuweza kujua kipi ambacho wanachokihitaji. Kumpa mwalimu mkataba wa mwaka mmoja, ina maana pia mnaenda kutesti project yake kama ni bora ama si bora. Kwa hiyo kwenye ile miaka mitatu ambayo walimpa Dabo ya kuijenga timu, naamini project ishakufa ile.
Kwa sasa hivi wanatakiwa tena kuanza na project mpya. Kama huyu kocha anaweza akamaliza msimu vizuri, pengine inawezekana akampa miaka 2 pia kutengeneza nini.